Na sasa kwenye taarifa inayogonga vichwa vya habari humu nchini ni kwamba meneja mkurugenzi wa mamlaka ya ustawishaji wa bonde la Kerio David Kimosop amejitetea kuhusu madai ya wizi wa shilingi bilioni 7 za kugharamia ubunifu wa ramani za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Mwanahabari wetu Enock Sikolia alizuru eneo la ujenzi wa mabwawa hayo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kuwahoji washikadau wakiwemo wajenzi na wasimamizi wa miradi hiyo na kugundua yafuatayo.
Maafisa wa upelelezi kutoka idara ya DCI wanachunguza uwezekano wa kuwepo kwa sakata ya mabilioni ya pesa katika miradi ya kujenga mabwawa katika maeneo ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Maswali yapo chungu nzima, na ndiposa tuko mjini Eldoret kuzungumza na meneja mkurugenzi wa halmashauri ya KVDA atujuze upande wake wa mambo.
We have opinion and also clearance about the commercial contract and the financial contract from the Attorney General. And even as at December last year, 5th of December, the current Attorney General also gave his opinion on the due diligence. And I don't think what you are saying is true, because the information we have and the documentation we have from the Attorney General actually cleared the project.
Polisi wanataka kujua mbona kampuni ya CMC Ravenna kutoka nchini Italia ililipwa bilioni 7 hata kabla ya ramani za mabwawa hayo kutolewa. Kimosop anasema kwamba hakuna kanuni iliyokiuka.
It took a bit long to approve the master list, because in this kind of a loan, which is a grant, the Italian taxpayer is not supposed to pay Kenyan taxes. So it's as a condition of giving this grant, there was a waiver on local taxes, and which was done through a list that they gave of all the things they are going to import. We prepared a master list which we submitted to Treasury, and it was approved in November last year. Now they are using that to bring in machinery, and they've been actually bringing machinery up to now.
Polisi wanatilia shaka jinsi pesa zililipwa katika akaunti ya kampuni ya CMC Ravenna kutoka nchini Italia na kupeperushwa kutoka nchini Italia kuletwa katika benki moja humu nchini. Wanasema lipo jambo, lakini Kimosop na wanakandarasi mambo yako shwari.
All the payment, when we prepare the invoice to the client, is written that the payment should go in Italy, in the bank account in Italy of Intesa, at the name of the joint venture.
In the joint venture.
Yes. In Italy, we open a bank account as a joint venture and all the money is paid to there. Once a month, or each 2 months, or each 3 months, locally, we prepare a cash flow about the expenses that we must sustain locally. We send this request to our head office JV in Italy, and the JV, according our request, they will transfer the money that we need in order to pay all the local expenses, personnel, rent, subcontractor, whatever is the expenses that they need for the project to be done locally.
Kulingana na idara ya DCI, huenda bilioni 7 zilizotengewa kwa ujenzi wa mabwawa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet zimezama, lakini kwa mujibu wa KVDA na wanakandarasi kutoka nchini Italia, hakuna hata shilingi moja ambayo imepotea. Enock Sikolia, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.